Ukatili wa kingono, natamani tunapoenda kuelimisha jamii tuwaguse sana sana wadogo zetu na dada zetu. Wanaweza kuwa ni sehemu wanaochangia kuleta habari za ubakaji katika jamii. Mwenendo na uvaaji wa nguo zao unakuwa ni chachu katika jamii kuleta habari ya ubakaji. Uvaaji umekithiri sana katika jamii yetu. Dada zetu na ndugu zetu wanavaa nguo vibaya vibaya vibaya, ambayo ni mmomonyoko wa maadili. Nashukuru mwenyekiti maana amegusia kwamba tulikuwa tunashirikiana na makanisa na misikiti. Ninaamini pia viongozi wa dini wanaweza kuwa ni sehemu ya kuelimisha jamii juu ya uvaaji na mwenendo kwa ujumla. Lakini katika uvaaji pia, katika dada zetu na wadogo zetu, tusisitize pia habari ya kurudi nyumbani muda uliopitiliza. Dada zetu na wadogo zetu wamekuwa ni konki wa kutembea usiku wa manane, wanasababisha kutokea vitendo vya ubakaji katika wilaya yetu na mkoa wetu kwa sababu ya wao kuwa wazururaji nje na muda ambao sio rafiki kwa ajili yao. Kwa hiyo niombe pia wanapopita katika sehemu mbalimbali popote pale, tuhimize swala la muda kwa watoto wa kike kuwa nyumbani juu ya malezi bora, lakini pia kwenye malezi bora kwa upande wa mavazi tusisitize sana katika jamii yetu ya Kiafrika, maadili yamemomonyoka sana, hasa upande wa wadogo zetu wa jinsi wanavyovaa na mavazi yao.
Katika mwaka huu wa 2024, siku ya leo tumefanya kikao cha kutengeneza idara mbalimbali za viongozi na pia tumetengeneza mashujaa ambao wataweza kupambana na ukatili huu hasa katika mkoa wetu wa Manyara. Kama tunavyojua, mkoa wetu wa Manyara bado ni vinara wakubwa wa ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo tunatengeneza mashujaa wengi ambao watakwenda kupambana na ukatili huu. Matumizi ya pombe ni sababu kubwa sana kupelekea ukatili wa kijinsia, kwa sababu tunaamini mtu anapokunywa pombe tayari akili yake inakuwa haiko sawa. Na ndio maana sasa tunapambana hasa kwa wazazi kutengeneza mazingira salama kwamba watoto wasitumwe usiku, kwa sababu wanaweza kukutana na walevi huko wakaweza kuwafanyia ukatili. Lakini pia tunaendelea kupita kwenye sehemu mbalimbali za wananchi kuendelea kuwahimiza kwamba unapokunywa basi kunywa kistaarabu, lakini usinywe kupitiliza mpaka ukapelekea kufanya ukatili au kufanyiwa pia ukatili. Kwa hiyo katika mkoa wetu wa Manyara hilo ni sababu kubwa sana, bado watu wanakunywa sana pombe mida ya kazi, na hiyo inapelekea sana ukatili wa kijinsia kuongezeka.
Masuala kama haya ya ukatili, kwa mfano ulawiti, ubakaji, vipigo na kadhalika, yanatokea sana katika jamii. Ni wakati mwingine yanachukuliwa ni ya kawaida na wananchi wanayamaliza kimya kimya. Kwa sisi kama idara ya serikali, halmashauri, jukumu letu kubwa ni kuendelea kutoa elimu kwa jamii kuhakikisha kwamba kunakuwa na uelewa wa kutosha wa masuala haya. Na kwa sababu hiyo tunaendelea hata katika mwaka huu tunapanga kuendelea kushirikiana na wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba elimu hii inafika kwa jamii ili kuleta mabadiliko. Tunatambua kwamba zipo mila mbalimbali na desturi katika jamii zetu ambazo kuna zingine ni nzuri, kuna zingine ndio zimepitwa na wakati na zinaleta shida. Kwa hiyo miongoni mwa mambo tunayofanya ni kutoa elimu kama hiyo pia.